Jesus is Lord.
Surprise! Yaani mpenzi wangu leo usishangae, nataka nikusurprise hadharani. Surprise! Beti la simu.
Surprise gani mdogo wangu? Hebu tulia kwanza. Kaa pembeni.
Ukalogwa nini?
Unamjua Azizi? Azizi unamjua?
Simjui.
Blaza, kwa nini unaingilia mapenzi ya watu?
Nataka kwenda tofauti na mawazo yangu.
Au mabwana zako wameanza kukufuatilia nyuma nyuma?
Haki ya Mungu Sijachepuka Mungu, mimi simjui.
Umeanza kuchepuka? Huyu ni nani?
Simjui huyu.
Kwa nini anakuletea shobo mbinuko?
Mimi simfahamu, labda tu mwenyewe na matatizo ya akili. Kaka, subiri, subiri kaka. Usiniharibie ndoa yangu. Ndio kwanza naanza hapa mapenzi upya.
Yaani
Tulishagombana, yaani sasa hivi ndo tunarudiana.
Jesus is Lord.
Kimawazo namjua.
Kimawazo kivipi mshenzi nini wewe?
Mimi nimekuja hapa kimawazo. Unaelewa? Nimekufukuza wewe umeondoka. Sasa kila nimempa, mbona ile ulikubali mara ya kwanza, mara ya pili unakataa hii hapa. Pesa uone mawazo yangu jinsi yanavyoenda.
Zero za nini jamani? Mimi
Anakwambia mpenzi wangu ana shida na hela.
sina shida na hela zako kaka, vipi umelogwa?
Blaza, alikushauri kuja kuingilia mapenzi ya watu.
Hebu mpige mume wangu jamani, mimi nitamzimisha huyo kaka wa watu jamani.
Ngoja kwanza, Unamjua udada? Unamjua udada?
Kimawazo namjua.
Kimawazo kivipi mshenzi nini wewe?
Mimi nimekuja hapa kimawazo. Unaelewa? Nimekufukuza wewe umeondoka. Sasa kila nimempa, mbona ile ulikubali mara ya kwanza, mara ya pili unakataa hii hapa. Mawazo alikubali.
Kumbe unaongwa huku nje.
Yaani Lazizi wangu sijaoga jamani, mimi wewe ndo mpenzi wangu.
Una jeuri gani kumpa hela mke wangu?
Naomba mwambie vizuri, mwambie vizuri.
Jeuri ya kwanza kumpa hela mke wangu umeimpa.
Mwambie vizuri kabla sijapandisha hasira zangu nikamkalia nikamuumiza.
Mke wangu tuliza munkari, tuliza kisukari. Mke wangu akikasirika anapandisha kisukari. Tuliza kisukari la Azizi. Wewe umeanza lini mazoea na mke wangu?
Kwenye mazoea, kwenye mazoea kwa naye mazoea huyu.
Kwani mimi naongea vitu vya
Ngoja kwanza tena.
Unajua anakula kilo ngapi?
Naomba umwambie vizuri.
Nani?
Unajua anakula kilo ngapi kwa siku?
Naomba umwambie vizuri. Amenipandisha hasira hapa, sukari yangu yote imepanda juu.
Asubuhi anakula chapati 30, maandazi 60.
Jesus is Lord.
Unakataa nini? Wewe uwezo wa kumhudumia mwanamke. Geuka mke wangu akuone vizuri, geuka akuone vizuri. Umeona shundu kama hili zigo unaweza kulihudumia?
Ndio.
Unaweza kulihudumia zigo kama hili?
Umepigaje hapa? Piga tena.
Eh, mpe tena mke wangu. Wala usiogope.
Ndio.
Umeona nyama nyingi kama hizi wewe unaweza kuzihudumia? Unaweza kuzihudumia?
Sikilize basi blaza kwanza.
Naumia, naumia. Shenzi.
Mume wangu achana naye.
Ngoja kwanza blaza.
Achana naye
Wewe kupaka mafuta.
Kwenye mawazo hawajamjalipaka.
Nitakupaka mafuta mke wa mtu sana.
Ah, kwenye mawazo mjalipaka nyinyi.
Nimpake mafuta mke wangu, nimpake mafuta.
Mpake huyo.
Piga bure tu. Ondoka na pesa.
Blaza ngoja kwanza.
Wewe acha wivu, mizigo kama hii tunaoimiliki ni sisi tu.
Ah, ng'ombe bebana nione nini? Ah, nione nini? Mnaotamba nini? Mna ila kimawazo mlikubali nyinyi. Nilitoa hela yangu bukunni akapokea, nikamuoga, nikampa na betri la simu pale, akakubali pete ya betri la simu, ila kihalisia mmekataa sio? Sema nini? Haina noma mwanangu. Haina noma nini? Mimi ndo bora.
Jesus is Lord.
Bora. Wakiwanita mgogo klaski. Wote.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako.
Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emibazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.